Mimi binafsi natamani kujua, na inawezekana watu wengi mashabiki wako wanatamani kufahamu jinsi ambavyo ulianza sanaa yako, ugumu uliopitia kubadilisha jina kutoka Kipupwe kuja Mkojani, ilikuwaje?
Sanaa tulianza muda mrefu, si wengine tulianza toka kipindi cha kupita barabarani, tunapaka masizi, tunavaa vitumbo. Kwa hiyo ndo tukapata jina la Kipupwe na Kiangazi, ilikuwa na mwenzangu anaitwa Kiangazi. Kwa baada ya hapo tukachekesha kwenye mapromotion, tukatafuta namna nyingine ya kuingia katika sinema. Zilivyoanza mambo ya sinema ndo nikakutana na ndugu zangu Tini, Ringo na mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapo nikawa nafanya, lakini nikaona hakuna vitu bado havifiki pale ninapopahitaji, ndo nikakaa sanaa ni ubunifu, unaweza ukatafuta kitu ambacho kikakupa riziki nzuri, ndo tukampata Mkojani. Maisha yakabadilika, kila mtu anaona vitu kama hivi vinakuja. Kwa Kipupwe nilikuwa sivipati hivi. Ya, kwa hiyo toka tumeswitch kutoka Kipupwe kuja Mkojani, madili yamekuwa mengi, maisha yamebadilika, lazima mwanadamu uwe unashukuru.
Kipindi kile unavaa kitumbo, unapita barabarani, unapita kwenye mapromotion, watu walikuwa wanakuchukulia poa sana. Unakumbuka tukio gani ambalo lilikuvunja moyo kabisa, ukasema la, hii sanaa sawa naifuatilia, lakini kuna ugumu ambao unaupitia, inawezekana unashusha hadhi yako na vitu kama hivyo?
Mara nyingi kwa sanaa ile familia inakuwa haijafiki moja kwa moja, sababu sisi tumezaliwa hapa hapa mjini, tuna ndugu. Kwa hiyo leo hii mtu akisikia ndugu yake kapaka masizi, kakaa barabarani, au sio bwana, anachekesha kama familia. Na kwa miaka ile ya zamani, unajua bora sasa hivi sanaa imekuja kuonyesha matunda na kidogo tunaifanya katika hali ya stara, hai sound vizuri. Kwa hiyo familia iliniona kama nimechanganyikiwa hivi. Kwa hiyo nakumbuka hizo situation za vikao kwamba bwana amechanganyikiwa, labda apelekwe Tanga kidogo akasomewe, amekuwa kichaa. Kwa mama yeye alipigiwa simu kwamba mwanao amekuwa kichaa bwana, anazurura barabarani anajipaka masizi na nini. Kwa mama alivyonipigia simu ya kusema kwamba nimekuwa kichaa, hiyo naikumbuka, haikuwa nzuri, lakini uzuri mamangu alikuwa muelewa. Kwa nilivyomuelewesha, hapana mama, ni sanaa ni nini na nini, akaelewa inshallah, akanipa baraka zake na mpaka hivi unaona mambo yanaenda.
Kwa hiyo kuna maana, kuna namna kwamba bi mkubwa alikuwa anakuona kama umechanganyikiwa.
Watu walimwambia kwa sababu zamani hakuna mitandao, ni mambo ya simu, afu yeye yuko Tanga, mimi niko Dar. Kwa zile taarifa zinafika, mwanao mjini amekuwa kichaa bwana, akachanganyikiwa bwana. Anapita barabarani na bonge la tai. Sasa wewe kama mzazi ukipokea taarifa hizo lazima utake kujua ukichaua kwa upatapata lini mwanangu, kijana wangu vipi, imekuwaje? Kwa hiyo sasa wewe inabidi umueleweshe sasa bi mkubwa, bwana huo ni usanii. Usanii ukichaa bam, ni kazi, ni kazi kabisa, itakusaidia bwana, ikimpendeza hapo itanisaidia. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio changamoto za zamani sisi kwenye kufanya sanaa tulizokuwa tunazipata kwenye familia.
Natamani kufahamu sasa, bi mkubwa baada ya kupata taarifa kwamba umechanganyikiwa na anaamini kwamba mtoto wake umevurugwa, umechanganyikiwa, alitoka Tanga kuja mjini kukuona, na kama alikuja alikukuta kwenye hali gani?
Hakutoka uzuri, Mwenyezi Mungu alifanya wepesi, nilipata kazi fulani ya promotion kule Tanga kwetu kuna uwanja unaitwa Tangamano. Kwa hiyo alikuja, aliniona siku moja nikiwa jukwaani nafanya vitu vyangu. Alifurahi, alicheka, yeye mwenyewe akajiuliza hicho kipaji nimekitoa wapi. Kwa hiyo akasema basi sawa, mimi nakubariki tu, Mwenyezi Mungu atakusaidia mwanangu. Kwa hiyo aliweza kuniona siku moja nikiwa stejini na alini surprise wakati nipo jukwaani nachekesha, naangalia chini namuona mama yule, ikanipa energy jinsi anavyo smile na kutabasamu, nikaona hizi ni baraka tosha.
Na kipindi hicho tunafahamu kwamba mambo yalikuwa mengi sana, na kipindi hicho ulikuwa tayari ushaanza kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wako alikuwa anakuchukuliaje kipindi ambacho alipaka masizi una kitumbo, alikuwa anakuchukuliaje?
Baba we. Imekuwa kama profile leo. Mahusiano ya, unajua mahusiano ya utafutaji yanakuwa ni magumu, hayawezi kuwa katika hali hiyo namna moja kwa moja. Kwanza pia sisi tulikuwa tunadanganya. Unaweza kuwa unajifanya wewe labda konda daladala kwa sababu vile vitumbo vali nyumbani. Unaona bwana, kwa hiyo unajificha, mnaenda sehemu huko vichochoroni mnavivaa. Ajali kazini, ukikutana kwenye mambo ya mahusiano unapigwa chini kwa sababu haimpendezi mtu yoyote. Kwa kipindi kile mahusiano hayakuwa ya kueleweka, hayakuwa mazuri.
Kwa mimi nilishai kubahatika kuona ukiwa stejini unasema bana, msituni unafanya hivi, waume za watu na hivi nguo vinawasha. Ni kweli zile nguo zilikuwa zinawasha au ni aina ya utashi na uchekeshaji ambao ulikuwa unautumia kwenye stage kipindi kile wakati unaitwa Kipupwe?
Kuwasha zinawasha kwa sababu hata sehemu yenyewe zinapokaa, nakumbuka tulikuwa tunaziweka baa moja kwa Manzese inaitwa Backtown. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka nyuma kule, kama unaenda chooni kule wanapoweka glasi makreti, kwa muda mwingine zimemwagikiwa pombe zinafanyaje? Ni changamoto, hakuna kazi ambayo ina changamoto. Of course waliovaa wanajua kuna muda zinawasha. Sababu zilikuwa tuna imani tunasema huwezi kuzifua kila siku, unapunguza riski. Kwa hiyo unaweza kukaa nazo miezi mitatu hujazifua zile, vitu kama hivyo.
Upepo ukabadilika sasa, ukabadilisha hadi jina, likaja jina la Mkojani Darweshi. Unakumbuka siku ya kwanza unasema sasa kama mwanga naanza kuuona, ilikuwaje?
Ilivyotoka tu hiyo sinema ambayo nilitumia hilo jina la Mkojani na kubadilisha lafudhi, Kipindi cha CD ikafanya mauzo makubwa sana ndani ya siku moja, tofauti na makadirio ambayo tajiri aliweka. Basi simu zikawa nyingi, ukifanya kitu kizuri pongezi zinakuwa nyingi. Kwa kuanzia pale ni siku hiyo, siku iliyotoka sinema nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu. Ndio hapo hapo vitu vilibadilika.
Kionjo gani kilikupa umaarufu sana Mkojani?
Ni kusema ng'ombe hunijui jamani. Hivyo tu tukaondoka.
Na hapo style ukawa umebadilisha kutoka kwenye kipupo kuja kwenye Mkojani.
Baba, ndo hapo tukampata Daruenga, maisha yakaendelea.
Sasa hivi maisha yakoje?
Maisha ni kama Mtanzania ambaye wakati sio tajiri, sio mtu ambaye nina kipato kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, naelea elea. Siwezi kusema sina kipato, siwezi kusema nina kipato kikubwa. Ni chakati.
CEO, una vijana wengi wanafanya vizuri na unamiliki wasanii wengi sana. Ni hatua ya namna gani unataka uifikie hapo baadaye? Nini malengo yako kwenye sanaa ya Tanzania, hususan kwenye comedy ambayo unapitia wewe, lakini yale magumu ambayo ushawahi kupitia nyuma utamani kuyakuta yakiyapitia kwa wasanii wako?
Kwa sababu si zamani ilikuwa wakati tunatafuta nafasi ilikuwa ni ngumu sana. Haya mambo ya mtu mmoja kujitokeza kusimamia kama hivyo vijana wenzio, msanii, yani ilikuwa mtu ambaye anawasimamia sio msanii. Kwa mtu ambaye sio msanii kuwafanya nyinyi changamoto zenu ambazo mnazozipata wasanii inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa hivi vijana wanapata urahisi kwa sababu sisi tunaowasimamia ni wasanii. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kipindi ambacho mwenzako anapitia hizo changamoto, zile ambazo umepitia wewe hutaki yeye azipitie, kwa kumrahisishia baadhi ya vitu, sana sana kwa mambo ya financial, maisha, kodi, kuhakikisha kidogo hata kama hana jina aweze kujikimu, vitu kama hivyo.
Ngoja mimi nikupongeze kwanza kutokana na mabadiliko ambayo umekuwa ukienda nayo. Nakumbuka umezungumza kwa kipindi cha CD, ulikuwa na ulifanya vizuri, tumekuja kwenye digital sasa hivi pia unafanya vizuri sana. Nataka nifahamu hasa nini ambacho kinamfanya Mkojani anakuwa kila siku yuko pale hawezi kushuka.
Cha kwanza sisi hatudharau platform na mitindo mipya watu ambao wanaifanya. Unakuta kuanzia mwaka jana hapa lilikuja wimbi kubwa la makomedian kufanya content hizi clip za dakika moja. Wewe unajikuta uko Bagamoyo location unashoot mwezi mzima, madili yanapita wima. Sasa kumbe swala ni kufanya content tu. Tumewafuata kwenye content, unaona tupo baoni tuna saini wote pamoja. Sasa sisi watu wa zamani na wa zamani katikati tuna shida ya kudharau mitindo mipya inayokuja. Ni kusema mimi siwezi kuchekesha kujishoot shoot hivi kiclip dakika moja au nikafanya hiki au nikafanya challenge ya mimi legend bwana, mimi kwa sana muda mrefu. Hicho ndo kitu ambacho kinabakisha watu. So ukifuata vijana wamebuni kitu chao wamekifanya, au sio bwana, na wewe kifanye. Kwa hiyo mimi unakuta na support vijana hawa kina Shafii nafanya nao, kina Galasa nafanya nao. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo sababu kubwa ya kusema kila siku tunakuwa pale pale, tunazidi kufuata kila kinachotokea kwenye comedy Tanzania na sisi tunakifanya.
Katika kufuata vitu vinavyotokea mwaka jana pia lazima tuligusie hii kwa sababu mashabiki wako wanatamani wasikie. Uliingia ulivuta form. Nilifurahi.
Hebu yaache hayo mambo baba. Tuyaache leo Mr.
Alivuta fomu ya nini?
Experience ilikuwa
Hebu acheni nayo bwana.
Experience iko vipi lakini?
Hebu tutulie baba, turudi tu kwenye sanaa. Sasa hivi ni mwendo wa sanaa, vichekesho, miziki. Nawaambia nina albamu na nyimbo mpya na Mavoko inatoka muda sio mrefu. Kwa hiyo tujikite sana huko kwenye project zangu za.
Lakini ni jambo la kupongezwa kwa sababu kijana ukitangaza nia na kuonyesha kwamba unataka kuishika Temeke kwa namna ya kutaka kuitangaza, lakini pia kuwawakilisha wananchi, ilikuwa ni jambo
Nashukuru.
Kabisa kabisa.
kubwa sana. Unakumbuka nani alikushauri ufanye hivyo?
Sikumbuki jamani. Hebu tuacheni haya mambo. Mimi naona tu focus tu katika swala zima ambalo limetukutanisha leo la Mr Discount Hypermarket. Nadhani watu waje wanunue bidhaa, mito hii, pana masofa, pana mazulia, pana nini. Nitawatembeza.
Lakini
Ila mheshimiwa, zile fomu zilikuwa zinakupendeza pia, jinsi ambavyo umekamata begi unaonekana kabisa mwamba huyu anakwenda bungeni.
okay.
Kichekesho ndo kilikuwa hapo sasa. Mimi nilikuwa nafanya movie. Mimi nilikuwa sehemu ya sinema. Ndo kichekesho chenyewe basi, simlicheka, simlifurahi, 500 yangu sililiwa ile.
Kweli.
Baridi barafu.
Familia ilikwambiaje familia yako?
Wanaona tu ni sehemu ya vichekesho tu. Kwa sababu kila nitakachokifanya naonekana nachekesha. Basi ndio hivyo hivyo. Kuna vichekesho, kuna muda tunafanikiwa, kuna muda vingine unataka kufanya kwa serious, bado kinaonekana ni kichekesho. Kwa hiyo pia nilifurahi.
Ila ungeaminika ulikuwa unaona?
Nisingeweza pia. Bora hata alivyoheshimu, mimi siwezi yale mambo, nilifuata tu mkumbo.
Nyumbani watoto wanakuchukuliaje? Baba mchekeshaji na wanakuona kwenye screen mara kwa mara, lakini pia maongezi yako ukiwa unaongea mtu anaweza akacheka tu kwa jinsi ambavyo ucheshi wako, jinsi ambavyo upo umezaliwa hivyo. Watoto wako wanakuchukuliaje?
Wanapitia changamoto zote. Kuna kipindi wanafurahi sana, wanajivunia kuwa na baba wa aina mimi. Kuna kipindi wananichukia kwa sababu ninavyouvaa ule ubaba, Ada zikienda kama hivi shule zimefungwa kwenye ripoti, kipindi hiki wao wanapitia changamoto sasa kukagua ripoti walichokifanya na tulichowekeza kwenye masomo. Lakini baada ya hapo wanarudi kufurahi kupata tunu baba kama mie kuwa baba yao. Kwa hiyo wanachojivunia kwamba baba kijana mwenzao wanafurahi vizuri, wanapenda, wanaenjoy, wanacheka, wanaishi vizuri, waniombee.
Tumeona wasanii wengi wakiingia kwenye ndoa, lakini tulikuona wewe umeingia kwenye ndoa na ndoa yako inaonekana imetulia, hakuna makashikashi mengi ambayo yanaonekana mitandaoni. Ni kitu gani ambacho unatumia kuituliza ndoa yako na kusiwe na habari yoyote, hata kama ukigombana na mpenzi wako labda ni ndani na mnajua jinsi ya kusolve? Hatuoni kama watu wengine ambao wakigombana tu wanakuja mitandaoni na vitu kama hivyo. Na juzi tumeona Shamsa Ford pamoja na mume wake wakiwa wametokea kwenye mitandao ya kijamii wakianza kuonyeshana kule kuombana matalaka na vitu kama hivyo. Wewe unatumia mbinu gani kuituliza ndoa yako?
Utamu wa mapenzi basi.
Sema utamu wa mapenzi una maana gani?
Ni mapenzi tu ndani ya mimi na mke wangu tuna enjoy basi, huwezi kusikia kelele.
Na ukiona mtu maarufu anakuja kwenye mitandao kama vile ambavyo wanaomba matalaka na vitu vingine kama hivyo, wewe ukiwa kama msanii unatamani uweke comment gani?
Sasa unajua kuna hizi sasa hivi kwa Kiswahili sio zinaitwaje, sijui reality nini zile ambazo tunaona kama ile ya Gigy Money, sio ya nani zile. Wengine wanajua ndo maisha yao kwamba mtu asipofanya vile hawezi kupata dili, asipofanya vile hawezi kuingia trending. Kwa hiyo kila mtu kwenye sanaa na mfumo wake ambao ametengeneza kuishi ili kuendelea kubaki katika mainstream yake. Kwa hiyo mimi naona wengi ndo mifumo yao. Siamini kwamba ndoa ni process ambayo ina wazazi na nini, kama inatokea changamoto kuna wazazi, kuna washenga. Kwa hiyo ikija public ni kwamba wenyewe wamekuwa wamekubaliana, bwana hapa tutazinguana, mimi naenda Insta nalia, wewe ukija pale comment makopa kopa, tuondoke mjini. Mji mgumu, lazima uwe mbunifu.
Kuna kipindi ambacho alipitia Wema wakati mgumu sana, kwa maana ametafuta mtoto kwa muda mrefu, akawa amekosa kwa muda mrefu, watu wakaanza kupeleka maneno mengi ya kuumiza, mgumba, sijui nini, yani kashfa nyingi kwa Wema Sepetu. Lakini juzi tumepata taarifa kwamba amejifungua, amepata mtoto wa kiume. Unataka kuzungumza nini kwa comment za watu jinsi ambavyo walikuwa wakimwataki Wema kipindi ambacho hana mtoto?
Kitu chochote ambacho kinahusiana na Mungu, wewe mwanadamu hutakiwi kutia neno lolote. Liwe jambo la riziki, liwe kuumwa, liwe hivi. Kuna kipindi aliumwa Ommy Dimpoz hapa, tukaona watu wakasema hatoimba tena, hatafanyaje, lakini baadaye akaja akaimba. Kwa hiyo Mungu mwacheni aitwe Mungu. Zile ni baraka, na hata kwenye vitabu tumeona maandiko tofauti tofauti, kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kikubwa watu pale wanajifunza sasa, kwa sababu sisi wasanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kuna muda Mwenyezi Mungu kama ametupa huo upako wa kuwa sisi tunaifundisha jamii ambao sisi ndio kioo. Kwa hiyo jamii pia bado inajifundisha. Kwa hiyo pale funzo ambalo linapatikana kwa ukuu wa Mungu, kuna mtu anataka kumwacha mke wake, labda kaka miaka 3 tu hajapata mtoto. Wema na miaka mingapi amekuja kupata mtoto leo? Kwa hiyo ni bado Mungu yuko pale pale tu kuonyesha ukubwa wake kwamba usikate tamaa katika jambo lolote.
Kupitia hicho hicho cha Wema kupata mtoto na amepata mtoto na Whozu, kuna mwanamama mmoja ambaye pia ni mwigizaji anaitwa Manka TZA. Tulipokuwa tumemuuliza akasema kwamba kwanza anawashauri wanaume wa Dar es Salaam na asilimia nyingi waache kula chips, na akasema kwamba Whozu ni mwanaume. Kwa kauli hiyo una neno gani la kusema?
Mimi mwenyewe chips nakula na ninazipika na nina watoto 4 sasa hivi. Nimepata mwingine juzi wa kike. Tena hii Wema kama unaona wa kwake wa kiume. Ikiwapendeza jamani, tuingieni makubaliano mapema tu, huyo wa kwangu huku wa kike anaitwa Chinchi, nianze kuokota kidogo kidogo watoto hao waoane kwa sababu walizaliwa siku moja. Pana kitu yani kama cha baraka.
Kumbe
Siku Wema anajifungua na mama Chituntu naye anajifungua. Kwa hiyo kuna kitu kama kina baraka hivi.
safi sana.
Na nitazungumza na Whozu kama ni Wema tutajua naekaje. Tujipendekeze pendekeze, mtoto ana upepo.
Uko serious na hili unalolisema kwa Whozu pamoja na Wema?
Niko serious kabisa, ni ikiwapendeza tukae mapema hawa watoto waanze kukaa pamoja sababu wamezaliwa siku moja. Mimi wa kwangu anaitwa Chinchi na kule sio anaitwa nani, nikasikia kule wa kiume. Alafu Wema Sepetu mimi dada yangu mwanangu sana yule. Kwa hiyo hapa nyewe nasubiria maua yapungue ili niende nikamuone. Maana sasa hivi hata ukienda kumuona umuoni, maua mchele. Wema umuoni, kajaziwa maua huko hospitali. Kwa hiyo lifikisheni hili.
Hivi MKOJANI wewe
Kabla tujaondoka hapo hapo tukasikia mama yake Wema ameandaa kitu cha kumkaribisha mtoto nyumbani, kitu ambacho watu wengi wamekuja kwenye mitandao wakawa wanamlaumu mama kwamba kuna macho ya usda na vitu kama hivyo, kufanya party kwa ajili ya kumkaribisha mtoto.
Naomba ninywe juisi bwana.
Labda neno lako?
Neno langu hakuna husuda kwa mtu kufanya mambo hizo, si ni dua, si dufu, dufu si kitu cha kawaida kwa sisi Waislamu.
tamaduni.
Jamani Gabi tunachoka sasa. Ndiyo baba.
Lakini nataka nifahamu malengo yako Mkojani ni kupata watoto wangapi? Kwa sababu kumekuwa na hiyo kwamba wawili, mmoja na nini. Wewe kwa upande wako?
Mimi nitakaojaliwa. Mimi nitakaojaliwa na Mwenyezi Mungu ndo hao hao, siweki limitation kwa sababu bado naishi na mke wangu. Kwa hiyo sisi tumeweka tu taratibu, baada ya muda fulani tunapata mtoto, baada fulani tunapata mtoto. Kwa sababu uwezo upo wa kuwatunza, pa kulala wanapo watoto. Kwa hiyo sisi ni wazazi wa Kiswahili.
Wakifika ngapi itakuwa ndo mwisho?
At least wakifika watano sio mbaya sana.
5. Pale nafuu kidogo.
Yeah.
Lakini kuna ile nataka nikuulize. Comedian mlikuwa mkifanya sana show za mikoani, na hasa kwa upande wako nilikuwa nikikuona sana unazifanya zile, lakini hatuoni ile watu wakiwa laumu mtandaoni, tofauti na kwa wasanii. Nay, kiukweli wimbo umekuwa ni mkubwa sana na baadhi ya wasanii wengine kina Best Nasso. Kwa nini kwenye comedian hamsemi hasa kwa upande wako wewe?
Sisi wage wanatuchukuliaga loko, na kikubwa kinafanya tusisemwe ni kuto kuigiza maisha. Yaani unajua wenzetu hawa wanamuziki kuna wengine baadhi yao wanasubiria kidogo wakidrop ndo waende huko chaka tuchaka. Sasa sisi tuko kwenye upepo, tunaenda chaka tuchaka, tunaokota, tunarudi, tunasaini madili yetu kama hivi, tunaondoka. Sisi hatuachagi hela ambayo unaona kabisa hii hela haina rangi. Mimi kitoka zangu chaka tuchaka, na wewe ambaye umefanya show Mlimani City, hela ikiwekwa hapo zote tunanunua. Kama ni hapa kochi kwa Mr Discount ya Hypermarket ni milioni, wote tunanunua milioni. Hela haina rangi bwana, kikubwa iwe ya halali tu.
Yeah, sure.
Yaani hicho tu.
Nini ambacho kinakuvutia sana kwenye show zile tofauti na za mjini?
Kule kuna watu ambao wana hamu sana na wasanii. Unajua hapa saizi wewe ukitoka hapa hadi ufike Mwenge unaweza kukutana na wasanii hata 7.
Ewa.
Lakini kule mtu hajawahi kuona msanii, yeye anakuona tu kwenye TV. Kwa hiyo kuna upendo fulani watu wa mikoani wanakuwa wanauzidisha kwa wasanii. Kwa hapa Dar es Salaam sio kwamba watu hawana upendo, wasinukuu vibaya, wanao, lakini kuna kuzoeana. Tunaonana sana kwenye mabaa, kwenye misiba, kwenye nini. Lakini unaenda zako Mwanza huko, unaenda zako Songwe huko, unaenda zako Geita, ni nadra hizo sehemu wewe msanii kufika.
Wengi wanazungumza kwamba kufanya zile show ni kuwa brand. Kwa upande wako wewe hasa msanii anayezungumza kauli kama hiyo, una lipi la kumshauri?
Mimi ni mshauri atafute hela. Hivyo vitu vitamdanganya, yani vya muda mfupi. Maisha ya usanii ni ya miaka mingi. Kwa hiyo tengeneza misingi kama aloiweka Nay, ambapo mpaka leo anazidi kupata riziki zake mikoani na usikia akitetereka. Mtu anakuambia hivyo afu baadaye unakuta kimessage, bwana mkubwa, bwana mita namba hiyo bwana, ikiwa umepata 15,000 mkubwa. Alafu wewe umetoka zako chakatu chako umejaa vumbi. Sasa hiyo inakuwa sio kweli. Twendeni tukapambane vijana wenzangu mikoani huko, kama unataka mazao utapata shambani.
Chabali.
Si umenielewa bwana? Alafu usimdharau shabiki, kwa sababu Tanzania ina watu zaidi ya milioni 50, 60.
Ya 60 tena sasa hivi.
Hapa Dasu umesikia tuko milioni 5, sio milioni ngapi?
6 7.
Tuko 6 7. Haya. Hao wale wa kule pia nao wana haki, ndo wanapandisha hizo viewers, ndo wanafanya namba zako zinakuwa vizuri. Kwa hiyo tusidharau watu.
Kweli.
Wewe unachotakiwa kufanya sasa, mfano una show ya huko chakatu chaka, nenda, una show ya mjini, fanya zote. Wewe fanya tu zote.
Sure.
Na kuna kipindi inasemekana kwamba Mkojani ulizuia magari ya kwenda kusini kucheza video zako wewe na washikaji zako akina Ringo na vitu kama. Kuna ukweli wowote?
Sikuzuia, isipokuwa niliulizwa kwamba je, kwenye magari unapata kitu? Nikajibu sipati kitu chochote, kwamba mimi kwenye hayo magari watu wanaonyesha tu, mimi sipati riziki yoyote. Kwa hiyo sikuzuia, ila nikaomba serikali kama wanaweza kuweka mfumo. Si unasikia kuna mirabaha hiyo wanamuziki wanapewa.
Kweli.
Sio ujue mirabaha sisi wasanii wa vichekesho hakuna wala kupata mrabaha hapa. Lakini wanamuziki wanakusanywa kwa wanapewa riziki, si hatujui chochote. Kwa hiyo ina maana na sisi katika hiyo mirabaha platform kama zile wanaweza kuzitengeneza, na sisi tukawa tunaokota hiyo mirabaha. Sisi tunaisikiaga tu juu kwa juu, mirabaha imetoka COSOTA, mirabaha imetoka wapi, lakini sisi hatujawahi kuitwa kwenye hiyo mirabaha.
Na unatajwa kwamba ni mmoja kati ya comedian ambao unamiliki pesa nyingi sana. Utajiri wako unaweza kufika shilingi ngapi?
Mimi sina pesa yote, nisije nikaumwa watu wakashindwa kunichangia. Mimi muomba Mungu tu bwana Gabi bwana, naacha bwana hayo mambo. Sisi tupo tunaomba Mungu, tunapata riziki, tunakula, tunashukuru Allah kwa hii riziki tunaoipata. Jamani matajiri wekezeni hapa tufanye kazi. Sina utajiri wowote ndugu yangu.
Kuna namna maisha yalibadilika,
Sasa kuna utajiri na maisha kubadilika Gabi. Yule Gabi wa Mpu Afrika na sasa hivi tofauti wa global. Yaani kuna vitu vinabadilika kwa sababu si unajituma unafanya kazi, lakini sio tajiri.
na
Kwa nini wewe unapenda mimi kunilazimisha mimi tajiri?
sasa hivi inasemekana kwamba huwezi kutoka bila gari yako kuwa full tank. Ni kweli?
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida, hivyo sio utajiri. Full tank ni 200,000, 180,000. Sasa huo ni utajiri jamani, kuweka mafuta full tank. Gabi.
Sasa Mkojani, kutoka kwenye nguo za kuwasha mpaka 200,000 mafuta tu, hujakuwa na pocket money, si utajiri huo?
Ni kawaida, ni unajua hayo ndo maisha tunapambania sisi wasanii wa Kitanzania, haswa wa comedy. Unajua sisi tulipitia maisha magumu sana, maisha ya kudhalilika kuanzia tunavyoishi, nyumba zetu tulizojenga, lifestyle yetu, sisi tulikuwa tunaonekana ni watu dhalili kabisa. Ndio maana bwana akasema kwamba ukienda chaka tu chaka comedian sio story, lakini akienda mwanamuziki inakuwa story, kwa sababu ya maisha jinsi sisi tulivyokuwa tunajiweka. Lakini sasa hivi neno branding tunashukuru hata comedian sasa limewaingia, watu wanaishi vizuri. Watu wanapishana sheli na wanamuziki, wanapishana kwenye maapartment. Huo ni siku hizi hata ushikaji wa wanamuziki na comedian umekuwa mkubwa. Unakuta leo Dulla Makabila rafiki yake huyu, kwa sababu mkiwa marafiki mna linki maisha, mnaweza kulipa bili pamoja, mnakutana maeneo tofauti tofauti. Zamani ilikuwa kumkuta mchekeshaji hiyo sehemu ni ngumu, lakini kaka zetu walipambana na sisi tukaja tukapambana mpaka tumeweka hiyo level ya kimaisha. Ampendi pia.
La mwisho, wasanii wako watatu bora kwa sasa hivi wa vichekesho ni nani na nani? Watatu.
Ni wengi kwa mimi, unajua sasa nikitaja inakuwa kama nimegawa tuzo. Sababu nikimtaja mtu hapa lazima aweke status. Kwa hiyo mimi nasema tu ni wengi wanafanya vizuri, lakini ukiniambia bora sasa hivi nitakwambia Galasa.
Darasa.
Galasa watu wampe jicho, wamtazame. Kuna kitu chochote kitatokea kwake, muda wote atabadilisha uwanda.
Sure.
Yes.
Okay.
Na kwenye mbio waga kuna yule unayemkimbiza wewe, kioo chako ambacho huwa unakiangalia mara kwa mara ni nani kwenye comedy?
Sasa unajua mfumo wa comedy Tanzania, tukisema kweli kwamba kwenye mbio kuna mtu fulani unamkimbiza itakuwa ni uongo. Tofauti na wenzetu wana muziki, wana competition wanazifanya, unaona huyu kaenda huku karekodi na yule kafanya jambo fulani. Huku sisi bado ndo tunatengeneza huo mchanganuo kidogo na comedy nayo iweze kuingiza hela nyingi, tuweze kukimbizana. Si umenielewa? Kwa hiyo mfumo wetu bado ndo unachangamka. Mi labda nadhani wengi nao mi wananitazama kama kioo. Yeah. Kwa hiyo mi labda ni kioo, ni mimi mwenyewe najitazama mwenyewe.